Tulikuwa na msomaji Qur'ani mmoja tu ambaye anaweza akasoma vizuri na watu wakasikia raha, na hasa wakija wageni mpaka afuatwe kule kwetu. Naye si mwingine alikuwa ni almarhumu Sheikh Ali wa kule Baura. Basi mpaka Kikore anafuatwa mpaka Galapo, kama kuna masherifu anakuja atafuatwa aletwe. Tunapaswa kusema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihatu. Leo tukao tunaomba ya Rabbi tuongezee, tuongezee, tupe. Leo Mwenyezi Mungu ametupa wasomaji Qur'ani wengi. Lakini nukta ya pili kilikuwa kisa kile cha Al-Miraj. Anasoma mtu mmoja mpaka analaza. Yaani, na alafu ni mpaka afuatwe akachukuliwa kule kwake na kwa gharama pengine na kiacho kitu pale nyumbani, alafu aenda akaletwe. Maanake hakuna mwingine wa kusoma. Na hata kwenye maulidi za wakati ule yule shekha kama hajaja basi hakuna mawaidha. Kama yule msomaji Qur'ani hajaja basi hakusomi Qur'ani. Leo tuna wasomaji Qur'ani wengi, lakini wasemaji wengi kama hawa na mfano hawa. Sisi wazee tunapaswa kushukuru sana wallahi. Maana ni jambo ilikuwa hakuna. Nitoe mfano kule niliko mimi ni mzaliwa wa huko Haubi, lakini kule nilikuwa hamia. Kuna wakati tunasoma hiyo miraji, basi unasoma we mwenyewe tu mpaka kichwa kinapasua, yani mpaka unasikia kuchovu kabisa. Leo alhamdulillah unaweza kusoma hata watoto wadogo jambo likaeleweka. Kwa hiyo ni neema hii tuishukuru sisi watu wazima na wengine na wengine na vijana pia inapaswa kuishukuru. Lakini angalizo, vijana wangu, vijana wetu, ni kweli mmesoma, angalieni sana msitofautiane. Lau kama mungelitofautiana, ushahidi uwe huu wa leo. Tumepata mawaidha kutoka Bagamoyo, tumepata mawaidha kutoka kwa Ibn Sheikh Musafir, lakini kwa mkurugenzi wetu. Leo kama hawa vijana wangetofautiana, tungepata mawaidha kutoka kwao? Maana angejua fulani yuko pale asingekuja. Tusitofautiana kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Siku moja watu wanatofautiana, wewe hujui kusoma bwana, unasema almuntakil, hapa ni almutanakil. Wakakosana kwa hili tu mpaka wakachukiana kabisa, hili tu jamaa, hata hili sisi wangekosana wenyewe walioandika kabisa kile kitabu wenyewe hawakukosana wale. Kuna mmoja ameandika almuntakili, mwingine almutanakili, hawakukosana wenyewe waandishi wenye hivyo vitabu. Alafu sisi huku vijana wetu, tafadhalini, hata kama ndio moja katika hao waliosema sema alkamalu lillahi, hata kama ukamwona pale kateleza, si binadamu, si alkamalu lillahi. Hakuna sababu ya kukosana, bali ni kusahihishana na kurekebishana na kuoneana huruma. Lakini pia mwenzako akakuelekeza kwamba hapa ni hivi, basi kaeni, angalieni, mkubaliane. Mkishindwana nyie wawili, ongezeni mtu watatu ili tupate jawabu. Hadhurina vijana wetu, walimu wetu, tunajivunia mno. Leo Uislamu unapigwa vita duniani, nje na ndani, nje ya Uislamu na ndani ya Uislamu. Uislamu unapigwa vita. Sisi tena tukikaa kukosana sisi kwa sisi kwa ajili ya almontakili au kwa ajili ya yule alisomea kule, huyu amesomea huku, tutakuwa tumekosea sana. Hao waliotoa mawaidha leo hawakusoma, si ajabu, sikujua sana, si ajabu hawakusoma chuo kimoja, lakini ni kweli hata hao waliosoma Qur'ani ni kweli walikaa kwa mwalimu mmoja. Mbona hawakudhuriana? Yule kwenda kutafutia kule, yule kule, yule kule, lengo ni kupata, alafu tuchanganye tukae pamoja, tule sahani moja, tuchanganye kwenye sinia limoja. Sasa inatokea mahala watu wanakosana, huyu sio kwetu bwana, huyu si amesomea huko. Sasa kama huyu aliyosomea huko na amesoma Uislamu sio wa kwetu, wa kwetu ni nani? Huu ndio ujumbe wangu.
Kwa vijana wangu tafadhalini, nimewapa kisa, nimewapa zamani huko tulikotoka. Shekhe, ni kama hayo uliosema tu, mwanamke alikuwa si chochote, lakini ikaja Uislamu umekuja, hakuna wasomi. Ni mtu mmoja anasoma mpaka kwenda kufungisha ndoa. Sheikh, kuna nara wewe umekutaja na ndiko unakuja ulikotoka huko. Sisi huko Mitati mpaka tumfuate mwalimu mpaka kule Hanara. Hanara ni wilaya ya Hanang. Tutoke mwisho mwisho wa Kondoa twende tukachukue mwalimu kule ndio aje afungishe ndoa. Leo walimu ni hawa. Alafu tena walimu wanakuwa viwanja vya kugombana. Si ajabu, si jambo la kutisha hili. Ujumbe wangu ni huu. Vijana wangu, walimu wetu, sisi wallahi tunawategemea nyinyi sasa. Mwalimu, sisi hatuwezi kusema kama ulivyosema, kama mlivyosema nyinyi kwa nguvu na kwa sauti nzuri. Ni kwamba wenye magari, wenye pikipiki, nipige mfano huu alafu nimalizie. Pikipiki nzuri mpya ikitoka dukani kwenye sehemu za mlima inapanda hata kwa nambari 5 kwenye madereva. Namba 5 na sana namba 4. Lakini ikianza kuchoka, namba 5, 4 haipandi, 3 ni 1, 2. Kwa nini imechoka? Kwa hiyo nyinyi tunawategemea kwa sababu mna power ya kuweza kutembea hata kwa mguu mkafanya jambo la Uislamu. Watoto wetu msikosane. Nawashukuruni kwa kunisikiliza, nikushukuru sana na vijana wa
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.